Utataka upate ujue kwa nini usiogope, au nina uhakika kwamba Mungu atakutetea. Utahitaji upate uhakika. Sasa Mungu hayo aliyajua wakati alipokuwa anazungumza na Israeli akiwaambia kwa habari ya wasiogope. Sasa ikabidi awape uhakika kwa nini wasiogope. Akaanza kuwapa vitu, akaanza kuwapa details, akaanza kuambia mazingira yaliyopo na kile ambacho Mungu atakifanya. Haleluya! Natamani hata leo wewe mtumishi wa Mungu uliyeko mahali hapa saa hii usiogope, kwa sababu Mungu amekuchagua, kwamba umeokolewa, umechaguliwa na Mungu. Sasa unapokuwa umechaguliwa na Mungu, manake wewe ni wake, na kama alivyosema hapa kwamba usiogope, maana wewe u wangu, anawaambia Israeli, na hiyo inaendelea kuishi mpaka leo. Israeli ni taifa Mungu amelichagua, na wewe amekuchagua, wewe ni wa Mungu. Haleluya, wewe ni wa Bwana, usiogope. Sasa anasema ujapopita katika moto, miali yake haitakuunguza. Anaanza kuelewa, okay, kumbe ndio maana amesema nisiogope. Kumbe hata nikipita kwenye moto, ile miali ya moto haitaniunguza. Nijapopita katika maji yenye uwezo wa kugharikisha, maanake hayo ni maji mengi, anasema usiogope. Sasa hiyo ikampa kuamini, kumbe aliposema nisiogope alimaanisha nini? Sasa anasema nitatoa Misri, nitatoa Kushi, nitatoa Seba kwa ajili yako. Anaposema Misri alikuwa anazungumzia Babeli. Unajua taifa la Israeli lilienda utumwani katika nchi ya Babeli. Babeli